Mambo vipi mwana Kuku Village? Leo nimebahatika kutembelea sehemu moja muhimu sana ambayo ni nyumbani kwa wazazi wangu. Nakumbuka kama miaka mitatu minne hivi iliyopita niliwahi kumpatia mama yangu kuku wa mwendokasi kwa ajili ya kufuga. Bila shaka na utakuwa unafahamu kwamba kuku wa mwendokasi kama tunavyokuambia siku zote ni kuku ambao wanafugika katika mazingira yoyote yale ambayo unaweza kuyatumia katika kufuga. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuweza kumpatia kuku ambao aliweza kuwatumia kwa ajili ya kuwafuga na aliwaweka katika mazingira haya hapa ambayo unayaona. Ukija ukaangalia katika mazingira haya hapa, hawa ni kuku, ninaweza kuwaita vitukuu kwa sababu kwa tathmini ya haraka haraka zile bachi zote ambazo ni ile bachi ya kuku wale wote ambao nilikuwa nimempatia wote wameshaliwa. Kwa hiyo aliyobaki ni huyu hapa peke yake. Huyu nina la kukueleza baada ya muda mfupi kukueleza kuhusiana na huyu kuku, lakini ukiangalia wale kuku wote walioko kule ni kuku ambao wameweza kuzaliana wao kwa wao na ni kuku wa mwendokasi. Kama tunavyokuambia, kuku wa mwendokasi wanaweza kalelewa na kufugwa katika mazingira ya kienyeji kabisa, na ni kama haya hapa, wanaweza kazaliana wao kwa wao na mwisho wa siku ukapata vifaranga ukawafuga ukaendeleza kizazi. Kwa hiyo hawa kuku jinsi walivyowekwa, nafikiri unaangalia mazingira jinsi yalivyo. Ni mazingira ambayo ni banda dogo tu, lakini limezungushiwa wavu. Kuku ana uwezo wa kuogelea hapo chini, wanapewa mchicha kama mboga mboga kwa ajili ya vitamini na vitu vingine. Lakini pia ukija ukaangalia kule wametengwa, huyu tetea ambaye ametotoa ametengwa peke yake, ametengwa, hajachanganywa na wale wengine ambao ni wakubwa wakubwa. Nafikiri unaweza kufahamu kwa nini wameweza kutengwa, na juhudi au jambo hilo mara nyingi linakuwa linafanyika kwa sababu hawa ni watoto wadogo, kwa hiyo wakichanganywa ni rahisi sana kuweza kuumizwa au kuuawa. Kwa hiyo ndio maana wakawa wametengwa, wakaja wakawekwa huku pembeni. Lakini ukiangalia hata aina ya chakula wanachopewa sio chakula kile cha kuchanganya kama ambacho tumekuwa tukichanganya sisi au wateja wengine wakiwa wakichanganya. Yeye mama yetu anawafuga kwa kuwapa chakula ambacho ni loko kabisa, yani anawapatia unga unga, anawapatia pumba. Bila shaka nafikiri ukiangalia nature ya hiki chakula jinsi kinavyoonekana, unakiona? Yaani ni chakula cha kawaida kabisa, lakini still japo wamepewa chakula hicho, ni kuku ambao wanazaliana na wanataga na wanatotoa. Ukitaka kushuhudia kuku ambaye ametotoa ni huyu hapa. Huyu anatotoa na hawa ni watoto alionao ambao ameweza kutotoa. Sijajua wana umri kiasi gani, lakini wapo watoto kama watano hivi na wamekula vizuri, wameshiba. Kwa hiyo hawa ndio kuku wa mwendokasi ambao tumekuwa tukikwambia kwamba ni kuku wa kienyeji mbegu bora, wanaweza kutaga na wakalalia na wakatotoa. Na ushuhuda wa kuku ambao ninaweza kukwambia ni huyu hapa. Kwa hiyo ukiangalia huyu, kwa wale tu ambao wanafahamu kuku wa mwendokasi na ambao wameshafuga wakaacha mpaka wakatotoa, wataniambia kweli huyu ni kuku wa mwendokasi, kwa sababu kuku wa mwendokasi ukimwangalia yuko tofauti kabisa na kuku wengine. Ni kuku wa kienyeji ambao wana muonekano wa aina yao. Kwa hiyo hawa ndio kuku wa kienyeji wa mwendokasi.